Kuu, pambano kati ya wema na uovu. Shindano hili la Kristo na Shetani ni vita kati ya nguvu za kuzimu na nguvu za haki ya Mungu. Shindano hili ni halisi. Nguvu hizi za uovu huleta kukata tamaa, magonjwa, maafa na kifo katika ulimwengu wetu. Tusiogopeshwe na kifo, kwa jina la Yesu tutashinda. Nguvu za haki ya Mungu huleta furaha na amani, afya na uzima milele. Kwa jina la Yesu tutashinda. Katika pambano hili hatushindani juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka na wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kila mmoja wetu anashiriki maombi, silaha ya kuzishinda. Nguvu hizi za uovu huleta kukata tamaa, magonjwa, maafa na kifo katika ulimwengu wetu. Tusiogopeshwe na kifo, kwa jina la Yesu tutashinda. Nguvu za haki ya Mungu huleta furaha na amani, afya na uzima milele. Kwa jina la Yesu tutashinda. Nguvu hizi za uovu huleta kukata tamaa, magonjwa, maafa na kifo katika ulimwengu wetu. Tusiogopeshwe na kifo, kwa jina la Yesu tutashinda. Nguvu za haki ya Mungu huleta furaha na amani, afya na uzima milele. Kwa jina la Yesu tutashinda.
Neno, neno la Mungu ni chakula cha kiroho, burudisha moyo wangu nisomapo neno la Mungu. Neno, neno, neno la Mungu ni chakula cha kiroho, burudisha moyo wangu nisomapo neno la Mungu. Mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kila neno lenye pumzi yake. Ndugu yangu, usome neno uepuke udanganyifu. Mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kila neno lenye pumzi yake. Ndugu yangu, usome neno uepuke udanganyifu. Ole ole msiyosoma jaya neno humu duniani, mtatafuta neno hamtaliona, mwisho utapia mlo wa upotevu kwa kutosoma neno. Ole ole msiyosoma jaya neno humu duniani, mtatafuta neno hamtaliona, mwisho utapia mlo wa upotevu kwa kutosoma neno. Mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kila neno lenye pumzi yake. Ndugu yangu, usome neno uepuke udanganyifu. Mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kila neno lenye pumzi yake. Ndugu yangu, usome neno uepuke udanganyifu. Mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kila neno lenye pumzi yake. Ndugu yangu, usome neno uepuke udanganyifu. Mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kila neno lenye pumzi yake. Ndugu yangu, usome neno uepuke udanganyifu. Mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kila neno lenye pumzi yake. Ndugu yangu, usome neno uepuke udanganyifu. Mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kila neno lenye pumzi yake. Ndugu yangu, usome neno uepuke udanganyifu. Taratibu tunasogea mbele, Bwana Yesu ni kiongozi. Ni hakika tutavuka tu ng'ambo, tumaini likiwa kwake. Taratibu tunasogea mbele, Bwana Yesu ni kiongozi. Ni hakika tutavuka tu ng'ambo, tumaini likiwa kwake.
Punde tu tutafika. Ni kitambo kidogo, tutafika nyumbani juu. Tukaze mwendo rafiki, ni punde tu tutafika. Yerusalemu takatifu, wataingia wale washindi. Kaza mwendo, ongeza bidii, usikosekane pale. Yerusalemu takatifu, wataingia wale washindi. Kaza mwendo, ongeza bidii, usikosekane pale. Huko hakuna magonjwa na vifo, tutaishi milele zote. Tutaimba wimbo wa msalaba na kondoo mbele za Mungu. Huko hakuna magonjwa na vifo, tutaishi milele zote. Tutaimba wimbo wa msalaba na kondoo mbele za Mungu. Ni kitambo kidogo, tutafika nyumbani juu. Tukaze mwendo rafiki, ni punde tu tutafika. Ni kitambo kidogo, tutafika nyumbani juu. Tukaze mwendo rafiki, ni punde tu tutafika. Yerusalemu takatifu, wataingia wale washindi. Kaza mwendo, ongeza bidii, usikosekane pale. Yerusalemu takatifu, Tuseme yatosha, yatosha, yatosha jangwani. Huu ni muda wa kwenda kujihusisha, kuipeleka kote habari njema. Tena ni muda wa kuinuliwa na Bwana, maana kukaa jangwani yatosha. Huu ni muda wa kwenda kujihusisha, kuipeleka kote habari njema. Tena ni muda wa kuinuliwa na Bwana, maana kukaa jangwani yatosha. Ni muda sasa wa kuungana kulipeleka neno lake kwa mataifa yote, iwe mjini na vijijini, tuwatoe watu jangwani. Ni muda sasa wa kuungana kulipeleka neno lake kwa mataifa yote, iwe mjini na vijijini, tuwatoe watu jangwani. Jukumu letu sote ni kwenda, ni kwenda, ni kwenda shambani, tukayalete mavuno yalo tayari, yaingie zizini mwa Bwana. Kwa nguvu zake Mungu wetu tutakwenda kuwafanya watu kuwa wanafunzi, tukayalete mavuno yalo tayari, yaingie zizini mwa Bwana. Kwa nguvu zake Mungu wetu tutakwenda kuwafanya watu kuwa wanafunzi. Ni muda sasa wa kuungana kulipeleka neno lake kwa mataifa yote, iwe mjini na vijijini, tuwatoe watu jangwani. Ni muda sasa wa kuungana kulipeleka neno lake kwa mataifa yote, iwe mjini na vijijini, tuwatoe watu jangwani. Ni muda sasa wa kuungana
Janga, jangwa la dhambi, mikasa juu ya mikasa. Sauti ya Yesu inaita kwa upole, njoni kwangu yatosha kuishi jangwani.
Kama yatosha jangwani, sikia sauti ya Mwokozi Bwana Yesu anaita, njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo ya dhambi. Mwokozi Yesu atatupumzisha na kututoa katika janga kuu la dhambi.
Lazaro aliyekufa hata na kunuka, kwa uwezo wake Yesu alifufuliwa. Ulikata tamaa, Yesu akuita. Japo uwe unanuka, Yesu anaweza. Miguuni pa Yesu ndilo suluhisho la dhambi na magonjwa yote, yote yatoweka kwangu. Simtupi kamwe. Hiyo ni sauti ya Mwokozi ikiita, njoni kwangu.
Kama yatosha jangwani, sikia sauti ya Mwokozi Bwana Yesu anaita, njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo ya dhambi. Mwokozi Yesu atatupumzisha na kututoa katika janga kuu la dhambi.